Mungu aliambia Abraham atoke kwao, aache baba yake, aache shamba la baba yake na aache watu wao na aende nchi ile Mungu atamwonyesha. Mungu alimwambia akifanya hivyo atambariki na atamuinua na pia atamfanya taifa kubwa na pia yeyote atakuwa a blessing kwa nchi nyingi duniani. Pia wale watamlaani pia atawalaani, na wale Abraham atabariki naye Mungu atawabariki. Abraham alifanya hivyo na akaacha baba yake na akaacha mama yake na akaenda ile nchi Mungu alimuonyesha. Hiyo ni kuonyesha imani kubwa, na hiyo ni kuonyesha kumwamini Mungu, na hiyo ni kuonyesha ati yeye alikuwa anategemea Mungu peke yake. Ndivyo alifanya na akafunga safari na akaelekea huko. Hebu nikwambie, hii safari ya uokovu pia inahitaji mtu ako na moyo ambao umemwamini Mungu. Ni kwa sababu kuna mambo mengi utakutana nayo njiani, lakini ukizidi na kumuomba Mungu na kumwamini Mungu, Mungu naye atakupigania. Na yeye ndiye anasema yeyote atakulaani naye Mungu atamlaani, na yeyote atakubariki naye Mungu atambariki. Kwa hivyo zidi na kumtegemea Mungu, kwa sababu vita zote zikija kwako hazitakuwa zako, lakini zitakuwa kwa Mungu. Na kwa vile neno la Mungu ni kweli, litafanya kazi ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya mali yako, ndani ya kila kitu ambacho ni chako. Kwa hivyo mpendwa, zidi na kumwamini Mungu na zidi na kukaa ndani ya uokovu, hata watu wote wakikuacha, afadhali wakuache, lakini Mungu asikuache. Na ninakuambia na ninakuhakikishia, Mungu atazidi na kukubariki, Mungu atazidi na kukuinua, Mungu atazidi na kukupigania, Mungu atazidi kuangalia mambo yako. Barikiwa sana na inuliwa na huyu Mungu, zidi na kubarikiwa, zidi kufurahia uokovu wako, zidi na kuwa na furaha ukiwa ndani ya uokovu na ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Barikiwa sana mpendwa. Amen and amen.